Haji Manara amesema kuwa tayari ameshamfungulia kesi Maimartha na mwanasheria wake tayari ameshamtumia barua Maimartha. Katika barua hiyo inaonyesha kuwa Maimartha atatakiwa kulipa shilingi bilioni 1 kwa kosa la kumchafua Haji Manara na mkewe katika mitandao ya kijamii, na pia anapaswa kuomba msamaha katika vyombo vya habari. Ugomvi wao baina ya watu hawa wawili kila siku unazidi kuongezeka. Pia Haji Manara adai kuwa baada ya yeye kulipwa fedha hizo atagawana na mkewe na fungu lake atawagawia waandishi wa habari ili wakapate mafunzo. Ugomvi baina ya Haji Manara na Maimartha ulianzia hapa. Hii ni kwa faida ya wale ambao walikuwa hawajui. Wacha tusikilize kwanza chanzo cha ugomvi wao.
Halo,
Naam, habari yako Manara?
salama.
Mimi naitwa Maimartha. Hebu tuambie yanayoendelea kwenye familia yako.
Wewe sikiliza mkwambie, wewe hapo rekodi, sikiliza mkwambie, wewe ushatukana sana na kujibu, si umeniuliza swali?
Ah,
Ushatukana sana, ushanidhalilisha sana mimi na familia yangu. Usijitie uandishi usiokuwa nao, wewe endelea. Kuna sheria, kuna sheria iko mahakamani, utaenda kuthibitisha yale uliyosema kwenye vyombo vya habari mahakamani. Mimi na wewe nakuomba dadangu, kwa heshima kubwa sana, Ramadhani usinitengulishe somo yangu, nakuomba, niko chini ya miguu, nakuomba tena kuendelea kutukana.
Lakini Manara, umekuwa mtu wa kupenda kulalamika sana, ilhali wewe ndio ulioitukana taasisi yangu.
Mimi nakulalamikia nini wewe? Nakulalamikia nini? Yaani wewe unanitukana nikae kwa wewe una sawa unachofanyia familia za watu.
Sasa kwa matusi yale yote, kaka Manara, bado hujaridhika ulioitusi taasisi yangu.
Unajifanya kuongea kiupole, unaigiza maisha shehe. Kuna sheria. Wewe sasa hivi cheka, lakini jua kuna sheria. Jua utaenda kuthibitisha.
Manara, Manara, samahani Manara, huu maarufu uliouchagua lazima watu wayafahamu maisha yako.
Nisikilize nikwambie, wewe kazi yako ndio udhalilishe wenzio. Kwa hiyo ukiwa maarufu kazi yako ni kudhalilisha watu. Yaani wewe ngoja kwanza, wewe kazi yako ukimeenda kwa Diamond, umekuja kwa Zuchu, uliochagua kuongopa maisha yangu ya kuongopa.
Hapana, wewe samahani, umaarufu uliouchagua Manara, watu wanataka kufahamu maisha yako. We ni kioo cha jamii.
Wewe unauliza leo baada ya kuona comments za kwa nini hajaenda kubalance. Sasa kabla kuwezi unauliza leo sasa hivi
Manara, mi nimebalance na mke wako,
umebalance, ulibalance nini? Mke wangu ulimpigia, alikupigia baada ya kuandika maneno ya kijinga, acha uongo.
ushahidi upo Manara.
Alafu sikiliza bwana,
Manara, mimi nadhani if there is no research not right to speak. Naomba tuje hapa, hebu tuambie kipi ambacho kilimtoa mke wako nyumbani kuanzia harusi ya Hamisa akarudi chungu cha kwanza?
nani alikwambia alimtoa? Wewe ulikuwepo. Sasa hiyo utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe ushasema, usiniulize.
Ndiyo, ndiyo.
Basi wewe umesema aliondoka. Sasa utaenda kuthibitisha mahakamani aliondoka lini?
Tunaomba tupate kutoka kwako, maana sisi yeye tulimuuliza, lakini tunataka kujua kutoka kwako.
Mama, sisi nani? Wacha kusema sisi, mpuuzi wewe, utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe umesema aliondoka. Sasa si basi ushasema, sasa unaniuliza nini tena? Nenda kathibitishe mahakamani, sitakufungulia chaji, uthibitishe uliowasema. Wewe ushasema, unaniuliza leo tena? Kwa nini ukuuliza toka wiki nzima?
Manara, unasahau kitu kimoja.
Na kuuliza wewe.
Naomba nikuombe, inapotokea MyTV tukakutafuta, basi
Kwa heri bwana, tukutane High Court. Kwa heri.
insha Allah, nachokuomba tu, inapotokea habari MyTV tunaomba utupe ushirikiano.
Sasa baada ya mazungumzo hayo, Maimartha aliendelea kufuatilia maisha ya Haji Manara, jambo ambalo lilipelekea Haji Manara kuzungumza maneno haya. Hebu wacha tumsikilize. Usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Mimi hili jambo kwanza, mimi kama nilivyoulizwa kwenye swali la awali, haya mambo mimi huwa na mara nyingi napuuza, mara nyingi, lakini likizidi na likiwa linarudiwa rudiwa linarudiwa rudiwa linarudiwa rudiwa, kama binadamu, na mimi nina moyo wenye nyama, ndio maana hata hayo mengine hao nimesema tiache yapite na nisame, lakini jambo linarudiwa, unasisitiza, unaulizwa, unasema una ushahidi, ndoa yangu ingevunjika kama ningekuwa sipo, labda nimesafiri baada ya ile harusi, manake ningeanza kuuliza maswali, lakini nipo. Yani hata ile posti Zaya alikuwa ananionyesha, tuko tumekaa na nadhani tunajiandaa kufuturu bana, unaona ulichokiandika. Imagine mimi wiki nzima ile nipo nyumbani, sijatoka, sijasafiri. Hasa kama ningekuwa sipo, tunataka kuvunja ndoa za watu ili iwe nini? Unaongea maneno mara si nitaoa mara hivi. Sasa nikaona hili jambo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimekwenda mahakamani kushtaki. Nimewachia mawakili, wameshatoa demand notes ya siku 14.
Shindo tutaenda mahakamani. Yako mambo yanasameheka kirahisi tu kama haya mengine haya. Lakini kuna mengine yanayohusu brand ya watu, image za watu kibinadamu. Mimi ni balozi wa makampuni mengi sana, tena makubwa, yananilipa mafedha mengi, yanahitaji reputation yangu iwe salama kwa product zao. Yanamhitaji mke wangu ambaye sasa naye ni balozi wa taasisi nyingi awe na image nzuri katika jamii. Huwezi kulipa gharama ya kuharibu brand za watu, sio sahihi. Kwa hiyo mimi sitaki kulizungumzia in details kwa sababu wakili ameshatimiza wajibu wake. Tusubiri 14 days. Kama hajajibu, nimesikia juzi nimetumiwa na jamaa amesema hajapata demand notes. Nadhani walipost si Clouds. Amepata kwa sababu yeye aliombwa email, alisema amesafiri yuko Lindi, akaombwa email, akatuma email yake na ikadeliver kwa advocate na tunayo. Kwa hiyo ameipata, na kwa taratibu za kimahakama wanaruhusu hii teknolojia ya kutumia email na nini kupeleka vitu kama hivi. Kwa hiyo ile ipo kisheria. Yeye anatakiwa tu wajibu au athibitishe. Kama hawezi kuomba radhi, atoe proof kwamba siku fulani alienda sehemu fulani. Hiyo atoe proof. Kama hawezi kuomba, kuomba radhi inahitaji mtu mwenye jasiri sana. Kusema samahani inahitaji ujasiri. Basi atoe proof. Akishatoa basi sitaona bwana. Uthibitisho tu kwamba bwana kweli alienda siku fulani siku fulani. Hawezi aombe radhi kisha aweke 1 billion na akitoa hii pesa 50% nitaipeleka yangu mimi, sio ya Zai. Maana Zai naye ana mgao wake. Yangu mimi 50% itarudi kwenu wanahabari katika mafunzo ya kiweledi na taaluma yenu. Taasisi gani tutaipeleka, lakini nataka nikusudie ije kwenu ili tusiwe na aina hii ya waandishi wanaoendelea kuongezeka nchi hii. Nimeahidi kabisa na Ramadhani shahidi, 50% ya mgao wangu takwenda kwenu. 50% nyingine nitaambia Zai tafute mahali tukale kidogo nchi. Sawa? Haya.
Kaka Haji, kwa maana akisema anaomba msamaha.
With 1 billion T shillings. Ushaelewa?
Nimekuelewa.
Msamaha peke yake wakati ushafanya damage kubwa kwa familia yetu. Sisi tuna family, achana na brands, tuna family. Huyu ana wazazi, ana wakwe. Yaani lazima unaposema kitu ufikirie madhara, na unarudia rudia, mara utamsema huyu, mara kesho utamsema huyu, mara kesho kutwa utamsema huyu. Mbona contents nyingi? Kwani lazima content iwe kusema mambo ya uongo dhidi ya watu? Ukiulizwa ushahidi huna. Contents, unajua shida ya media ya Tanzania, hatuko creative. Tunakariri kwamba content hii ya umbea kusema watu tushakariri, basi kila mtu anaona ndio. Kuna contents nyingi ndugu zangu. Kuweni creative tu. Tengenezeni agenda ambazo zitawapeleka mjini kuliko content za personal issues za uongo. Basi afadhali ziwe za kweli. Zikiwa za kweli it's fine. Zikiwa kweli haina shida. Sababu sisi binadamu tunakosea na tunapatia. Tukikosea kweli semeni, lakini usitunge. Unaharibu brand za watu. Watu wetu sisi wengine wakubwa wako nje huko wanasoma, anakupigia baba imekuwaje? Badala ya kufocus na shule unaharibu hata akili ya mtoto. Kwa wewe kuandika kusema uongo tu, mnapata faida gani? Sasa mimi hii siifanyi kwa sababu yangu peke yangu, Kuna watu wengi wamenifuata, wamenipigia simu, wako behind, wanataka maana kuna mmoja namsikia anasema, unajua ukiwa maarufu unaweza ukasemwa. Haiwezekani. Sema kwa kitu cha ukweli. David Beckham alisemwa alikwenda kinyume kwenye ndoa yake na Posh, lakini ilikuwa jambo la kweli, akatoka yeye na mkeo akaomba radhi. Rais wa nchi kubwa kabisa duniani Bill Clinton alikuwa anatembea na mmoja wa watumishi wa Ikulu, nadhani alikuwa anaitwa Monica Lewinsky. Aliandikwa, alisemwa, lakini ni jambo la kweli. Wakatoka kuomba radhi. Huwezi kutunga tena kwa huko Ulaya, huko Marekani, ukitunga unafilisiwa. Sasa sisi ingekuwa kweli mke wangu kaondoka, ningechukua hatua mimi, lakini unatunga tena nikiwa naye ndani, yaani unasema hayupo, niko naye mimi, alafu unaulizwa unasema nina uthibitisho wa 100%. Damn, 100. Unadhani kama binadamu anajisikiaje? Yeye mke wa mtu unaenda kumtengenezea scenario kama hiyo, familia yake inajisikiaje? Na unaona sawa tu. Mara leo mvamia Khadija Kopa, toka kwa Khadija Kopa mara kwa Zuchu, toka kwa Zuchu mara kwa Diamond, toka kwa Diamond mara kwa Hamisa. Yaani wewe ukimaliza siku moja unatafuta star gani hapa nimtengenezee jambo. Hatuwezi kuendesha nchi hivyo. Hosea mliouliza swali. Lakini sikafanya bahati mbaya, akasema, karopoka, kateleza, kapole, basi. Na sisi tusema alhamdulillah tumemsamehe, tumemkumbusha tu wajibu wake kwa Mungu. Lakini unarudia, unarudia, afu ukitoka huyu unakuja star huyu, ukitoka huyu unakuja star. Na age imekwenda. Afadhali mfanye nyinyi mabinti hapa wadogo na wavulana wadogo. Sema nyinyi mnajitafuta. Yule ni mtu mzima. Lazima uchague. Mimi hii I'm sorry. Nataka nifanye ili tutengeneze standard sasa, kwamba sio makapi yote yanatupiwa kwa watu kwa sababu ya umaarufu wao. Tukishafanya hivi, na naamini mahakama ambayo ya Tanzania ikishafanya maamuzi, tutaona kuna mabadiliko makubwa sasa ya watu ambao wanaamua tu kusingizia watu, kutukanisha watu, wataacha. Kwa sababu kila mtu sasa ukifanya tu anakimbilia kule kule. Ukifanya tu anakimbilia kule kule. Kwa hiyo lazima kuna Mtanzania mmoja ajitokeze kusacrifice kwa niaba ya wengine ili tu set standard inayotakiwa kwenye eneo la media. Nadhani nimelijibu vizuri. La kwanza labda sikulifafanua, tumetangaza zawadi kuu ya namba 1, lakini lazima, na nimesema kutakuwa na zawadi nyingine kwa washindi, lakini na washiriki wote, kwa sababu hawa wanaenda kufanya kazi ya Mungu, hawa wanaenda kufanya kazi ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ile tendo la kushiriki tu lazima tukuriward. Kwa hiyo zawadi ya kwanza ndiyo itakayokuwa hiyo ya mtu kwenda Maka, lakini tutakuwa na zawadi nyingine tofauti tofauti kwa washiriki au washindani watakaoshika nafasi ya pili, ya tatu na kadhalika. Swali lako la pili, ingawa liko nje ya mada, lakini sio kila jambo lazima tujibu. Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa lazima kwa hiyo na kumsema, huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi mnapenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi.
Labda samahani Haji, nijazie hapo.
Ngoja nimalizie.
Labda nijazie hapo.
Ngoja nimalizie. Sisi ni binadamu.
Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa, hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani, sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo, hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu, na watu wanaona wanasikia. Sasa utafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo utakuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukanwa kwenye mtandao. Kwa hiyo wacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili unafanya kitu kama hiki kwa ajili ya swala zima la kusoma Qur'ani kwa mastaa. Imekuwa ya utofauti. Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa ulifikiria mpaka ukaamua kuweka Haji Manara Foundation na lakini pia wanasoma Qur'ani, wahusika wakubwa ni mastaa na sio watu wa kawaida?
Mashindano ya kwanza sio mastaa peke yake.
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.